Sabasaba tuko kwenye maonyesho ya biashara kimataifa. Tupo hapa kwenye banda la Young Africans, machampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na CRDB Federation Cup. Tunazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kuunga mkono klabu yao kwa kununua jezi. Unaona kabisa kaka hapa amependeza. Mambo, umependeza.
Poa, vipi? Asante, asante, asante.
Jezi mpya kabisa ya championi wa 2024-25. Unajisikiaje kwanza kuwa sehemu ya mafanikio ya Young Africans msimu huu?
Najisikia furaha sana, maana hii nafasi adimu sana kwa mashabiki wa Yanga. Tunaona kitu cha fahari sana siku ya leo. Kwanza imeenda safi kwangu kutokana Sabasaba, afu isitoshe na t-shirt ya ubingwa. Kama nimekamilisha furaha yangu haiwezi kuelezeka. Ukiangalia kuna vikombe vyote vitano vipo ndani ya msimu mmoja, tumepata jambo la kujivunia kwa kweli.
Umekuwa msimu mzuri, lakini msimu ulivyokuwa unaanza, nini ulikuwa unafikiria? Maana msimu ulivyokuwa umeanza ni kama timu zilikuwa zimeanza kwa hali ya juu.
Msimu ulivyoanza kweli ulituchanganya, maana ile timua timua ya makocha ile walivyoondoka makocha, tukajua timu itarudi nyuma kidogo, lakini Mungu kajalia timu imeenda mbele kidogo. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru sana, maana mchezo wa mpira kwenye kubadili makocha mara kwa mara sio nzuri. Sema tunashukuru Mungu, Mungu kaweza kapatia, tumefanikiwa kunyakua vikombe vyote vitano. Tunasema asante sana.
Umezungumzia timua timua ya makocha, aliondoka Nasreddine Nabi, akaja Gamondi, akaja Sead Ramovic, akaja Hamid Miloud. Yupi kocha ambaye ulikuwa unamuelewa zaidi kwenye kikosi?
Mi kocha bwana, nilikuwa namuelewa Gamondi. Nilikuwa namuelewa Gamondi alivyokuja, nikamuelewa. Sasa hivi namuelewa zaidi huyu aliondoka huyu. Yaani namuelewa sana kuliko Nabi.
Miloud ndo namuelewa zaidi kuliko Nabi. Kwa nini?
Yule anakaa na wachezaji vizuri, anafundisha soka, wachezaji wanamuelewa. Kwa ni teacher mzuri kiukweli. Ana mifumo ile ya kuwabana wachezaji. Yaani wachezaji wanataka atake yeye. Tufanye msimu mzuri kama alivyomtoa Duke Abuya. Duke Abuya akamuibua kutoka naye mwenyewe yani. Akajua akamwamini kweli, kazima tumeona anachofanya. Hakuna tena alivyoumia huyu beki wetu huyu. Beki wetu alopata operation.
Ya kwa
Ya ukwasi. Kwa tulijua tena basi akili alimwamini Mwenda, Mwenda na kaonyesha. Kwa ni kitu cha kumsifia kocha kama kocha. Au wewe mwenyewe unaonaje? Basi
challenge gani ambayo ulikuwa ama ni timu gani ambayo ulikuwa unaihofia zaidi ukikutana nayo?
challenge bwana Simba. Simba zile mechi walozibadili zile mbili zile.
Umemfunga mara 5 mfululizo.
Sio shida. Yaani shida ilikuwa Simba zile mechi walozibadili mbili tarehe 8 na tarehe 15. Ile mashabiki wa Yanga na ilituchanganya kidogo.
Unakiri kuwa Simba na kikosi kizuri.
Simba na kikosi kizuri kiukweli.
Nini shida ambayo ilikuwa inapelekea mnapokutana mnafunga zaidi?
Simba ana yani au ana umu yani hawawezi kujitathmini kama wao Simba. Yani wao wanacheza tu. Yani si Yanga tunavyocheza, tunacheza kimuunganiko wa timu. Tunacheza timu kama timu. Sasa unakuta Simba anavyocheza ni tofauti na Yanga.
Wakati msimu unaanza kulikuwa kuna kelele nyingi kwamba oh, Yanga wanasajili wazee.
Kelele sio mpira siku zote, kelele sio mpira. Wale wanaipiga kelele sio mpira. Mwisho wa siku tumeona.
Licha ya kikosi bora, mafanikio haya yote, nini unatamani uongozi uboreshe zaidi pale ambapo pamepungua unapopaona wewe?
Tuboreshe wachezaji, watusajili wenye kiwango, hata CAF Champions League tufike juu zaidi.
Unatamani mchezaji gani aachwe?
Wachezaji wengi sana kuachwa. Hamna. Unajua sifa mchezaji huwezi kumtaja. Mako ametusaidia kwa kipindi hichi sasa. Wao mwenyewe kocha ataona huyu nani ananifaa, huyu nani amfai.
Kama amekusaidia lakini sasa unaona uwezo wao wamekwisha, si unaweza ukawataja? Inawezekana viongozi wako wanakusikiliza muda huu na wakaangalia na wao wakatathmini vizuri.
Hamna, hilo jukumu la kocha kiukweli. Kocha ndo anajua. Anaweza nikasema bwana mtu fulani aondoke, kumbe sio.
Sawa sawa, shukrani bwana, umependeza, t-shirt ya ubingwa umeiunga klabu yako. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.